Wanafanya nini. Nchi yetu imeporwa, state corporations zimeuzwa, serikali imeharibiwa. We need people who are focused, people who are fearless to do what needs to be done, kurudisha vitu vyetu na kurudisha sheria pahali iko. Koguo na kũu kũrĩa mũrathurana, mũthure andũ njamba mekũhota gũthiĩ kũrũĩra bũrũri wao, ti gũtuĩka ta parliament imekuwa chorus, imekuwa ni choir, watu wakiambiwa na Kasongo ati do re mi fa sol la, wanaenda tu wanaimba. Wakiambiwa waruke, anaruka akiwa kwa hewa, anauliza, "Kathogo, ulikuwa unataka niruke mpaka wapi?" We need men who are focused, men who are brave, and men and women who cannot be swayed. Asanteni sana na poleni kanini.
Karibu sana Mheshimiwa Mercy.
Asante Chairman, Your Excellency Rigathi Gachagua, Speaker Muturi, the clergy, protocol observed. Habari zenu? Mi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya, nilikuwa mbunge wa Kasarani, hiyo bunge imepita. Umesikia nimeita huyu chairman. Mi nilikuwa memba wake wa budget. Huyu ni mtu mkubwa, tusimuone hivyo. Na alikuwa classmate ya Gakuya. So he's more of a brother, sijui rafiki mgani. Na yangu si mengi sana. I think ungeambia watu unaita timu Kieleweke. Sijui kama watu wanakumbuka hiyo jina. Na ikiwa kuna watu loyal kabisa, ile ya roho, ile damu kabisa, lakini hakukosangi moja ama mbili ambayo inaweza kuwa imebadilika. Ona irio citiagaga ki, ona mũciĩ ndwagaga ki. Kwa hivyo hii ilikuwa inaitwa timu Kieleweke, tulikuwa timu Unye ama Uhuru. Na yangu si mengi, bwana chairman, pole sana for the loss of mom, and I know Mungu atawashikilia vizuri, na nilifurahia sana. You mentioned your wife almost 10 times wakati ulikuwa unaongea. God bless.
Thank you. Mheshimiwa Ngunjiri Wambugu.